Yes, bana, mapema tu baada ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba kumtangaza Juma Mgunda kuwa ni kaimu kocha mkuu katika kikosi leo, kama tunavyojua Simba inafanya safari yake kutokea nchini Tanzania na kwenda kucheza dhidi ya Nyasa Big Bullet kule nchini Malawi, na Juma Mgunda ameonekana asubuhi katika uwanja wa Julius Nyerere International Airport na akaweza kuhojiwa, na haya yalikuwa ni baadhi ya maneno yake ya kwanza kama kaimu kocha mkuu katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam.
Mungu atusaidie na nyinyi mtuombee sana. Tuna changamoto kubwa sana, lakini naamini kwa uwezo wa Mungu kila jambo linafanyika. Kwa Mungu hakuna zito. Moja makabu majiant katika nchi yetu, huwezi kuacha kutowataja Simba. Kwa hiyo unapopata fursa ya kwenda huko, basi ujue una kibarua kigumu. Ndio maana mwanzo nasema mniombee. Mwalimu kwenda kutoka timu moja kwenda timu nyingine ni ghafla, vitu vya kawaida sana, vitu vya kawaida mno. Kwa hiyo cha msingi tuombeane.
Cha msingi tuombeane. Hayo ni maneno ya mwisho ya Juma Mgunda ambaye anaenda sasa kukaimu nafasi ya kocha mkuu katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Ukipitia katika social media, mijadala bado ni mingi, watu wengi bado hawaamini hichi ambacho wanakiona kwa upande wa uongozi wa klabu ya soka ya Simba, na mashabiki wengi wamekuwa na panic, wengine wamekuwa na malalamiko, wengine machozi yanawatoka, ni kutokana na picha ya Simba ambavyo wanayo kichwani mwao na hiki ambacho kinatokea hivi karibuni. Hawaamini kama uongozi wa klabu ya soka ya Simba unaweza kuchukua baadhi ya maamuzi ambayo wamewachukua hivi karibuni. Uongozi umeamua kuachana na kocha ikiwa ni siku mbili kabla ya mchezo wa kimataifa. Uongozi unaamua kumteua kocha kaimu kocha mkuu ikiwa ni siku moja kabla ya kusafiri kuelekea katika mchezo wa kimataifa, na wana mchezo tarehe 10, na michezo ambayo wana Simba ndio inawapa profile. Yani wana Simba wanapenda michezo ya kimataifa, Champions League, Confederation Cup, ndio michezo ambayo inawapa profile klabu ya soka ya Simba. Sasa unaona jinsi gani ambavyo mashabiki wengi kwenye social media, wengi mitaani wako disappointed na viongozi wao, kuangalia kwamba inawezekanaje wanashindwa kuchukua maamuzi ambayo ni sahihi kwa timu ili timu iweze kufanya vizuri hasa katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo disappointment kubwa kwa mashabiki inakuja kutokea kwenye upande huo, lakini all in all ndio jinsi ambavyo mambo ya mpira yapo, na tuangalie jinsi gani ambavyo uongozi utajipanga kuhakikisha wanapata matokeo mbele ya wa Malawi hao, lakini pia mbali zaidi kwenda katika kutafuta nafasi nyingine ya kocha mkuu ambaye atakuja kuwa permanent sasa, lakini pia kutafuta nafasi nyingine nyingine ambazo zitafit katika benchi la ufundi, kwa sababu wana kocha wa makipa, kocha wa viungo pia na maeneo mengine muhimu ambayo yana function katika benchi la ufundi klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Na check comment yako, unazungumziaje maneno ya kwanza ya Juma Mgunda? Je, unahisi pressure itakuwa upande wake endapo atashindwa kupata matokeo katika mechi hizi za kimataifa?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,